Mdau mmoja anasema hawa Yanga mkiwaendekeza watachukua mpaka uwanja wa Bunju. Hii ni baada ya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kuchapisha taarifa inayohusu kubadili jina na kuwa Eli katika akaunti yake ya Instagram. Taarifa hii imetafsiriwa kama anamuongelea mchezaji tegemezi wa kikosi cha msimu wao wa Simba Sport Club na kuzua taharuki miongoni mwa wafuatiliaji wa mchezo wa soka na hasa mashabiki wa vilabu hivi vya Simba, ambapo imedaiwa kwamba anamhusisha moja kwa moja mchezaji wa Simba. Katika ukurasa wake wa Instagram, afisa habari aliweza kuchapisha maneno ambayo anadai kwamba Jumatatu nitakwenda mahakamani kula kiapo na kubadili jina langu kuwa Ali na kuanza kuitwa Eli. Huu ushauri nimepewa na rafiki zangu wa Kinshasa. Aliweza kuandika maneno haya, lakini baadaye akadai kwamba baadaye nitaenda kanisani kuomba ili niitwe Mpanzu, na huu ushauri pia nimepewa na rafiki zangu kutoka Kinshasa. Maneno hayo yameweza kuwaudhi watu wengi sana kwa kudai kwamba hawa kwa huku wanakoelekea, basi kuna siku wanaweza kuchukua mpaka ule uwanja wa Bunju ambao wanaotumia klabu ya Simba, hivyo hawatakiwi kuwaendekeza. Kama wakiwafanyia umafia, basi na wao waweze kuwafanyia umafia kwa kuwajibu mapigo yao. Na hapo ndipo ambapo wengi wakadai kwamba propaganda za Ali Shabani Kamwe ni kubwa na ni za hali ya juu kuliko mtu yoyote, kwa kuwa anawachanganya tu mashabiki na viongozi wa Simba ili wasijue nini cha kufanya, huku yeye akiwa anajinasibu kwamba yeye mara nyingi sana amekuwa akitengeneza propaganda ambazo zinawafanya wachanganyikiwe na wasijue cha kufanya nini mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba, huku akidai kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa havina ukweli, ila yeye wanatengeneza ili kuzua taharuki na ili kuwapoteza na ili waweze kupoteana, kwa kuwa yeye furaha yake ni kuona viongozi wa Simba, yani klabu ya Simba inashuka kabisa daraja na viongozi wa Simba wanapigwa viboko uwanja wa Taifa, ndio furaha yao kama klabu ya Yanga. Safari hii ameweza kuonyesha kwamba yeye ndo ana jina refu kuliko wote kwa kuwa kuunganisha majina yake na majina ya wachezaji wawili wa klabu ya Simba.